Zama za kale palikuwa vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Vijana hawa walifanya kazi kwa mfalme. Vijana hawa walifanya kwa nyumba ya mfalme. Vijana hawa walifanya kazi nzito nzito. Kando na hiyo walikuwa wacha Mungu. Kando na hiyo hawakuacha kuomba. Kando na hiyo walifunga kila wakati. Kando na hiyo waliimba na kusifu Mungu nyimbo za sifa. Siku moja mfalme aliamka mapema sana, akatangaza, leo tunaabudu sanamu yangu. Akasema, leo tunaabudu sanamu yangu, na yeyote asiabudu sanamu yangu atupwe kwenye moto, na yeyote asiabudu sanamu yangu atupwe kwenye moto. Vijana hawa wakasema tuwezi sisi. Vijana hawa wakasema tuwezi sisi. Sisi tunamjua Mungu aliye hai. Sisi tunajua yule aliyetuumba. Sisi tunajua yule aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Kwenye moto wakaona sio watatu tena. Kwenye moto wakaona hawako watatu tena. Mfalme akasema mulitupa watatu. Watu wakasema tulitupa watatu. Askari wakasema tulitupa watatu. Huyu wanne ni nani? Hey, hey, hey. Huyu wanne ni nani? Kwenye tatizo la ndoa usilie mama, Mungu yupo. Kwenye tatizo la kazi usilie baba, Mungu yupo. Wache wakuchekele, Yesu yuko na wewe ndani ya shida. Wache wakuone ufai, Yesu yuko na wewe ndani ya tatizo. Binti usilie, umechelewa kuolewa, Mungu yupo. Kaka usilie, una kazi, Mungu yupo, yupo na wewe kwenye tatizo lako, yupo na wewe. Ah, ba, ba, ba. Je, ni nani atuponyaye magonjwa ye?
Ni Yesu tu.
Je, ni nani atusameaye dhambi zetu?
Ni Yesu tu.
Je, ni nani ashukaye katika shida zetu?
Ni Yesu tu.
Je, ni nani baba wa yatima?
Ni Yesu tu.
Je, ni nani mume ya wajane?
Ni Yesu tu.
Yesu, Yesu, Yesu wewe.
Ni Yesu tu.
Yesu, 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 Yesu.
Ni Yesu tu.
Wangu, wewe.
Ni Yesu tu.